Karibu na leo hii tupo na Irene Uwoya. Irene Uwoya kuna mambo ambayo amekuwa akimsumbua na leo hii basi ameamua kuweza kuongea katika ukurasa wake wa Instagram kuweza kulishusha hili juu ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitapeliwa. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitapeliwa watu mbalimbali na kuonyesha kwamba Irene Uwoya anatoa mikopo, lakini sasa yeye moja kwa moja ameamua kuliweka wazi ili na kuweza kusema kwamba yeye hakopeshi mtu yoyote na wala hajawahi kutoa mkopo. Na Irene bwana ameweza kusisitiza kwamba je, mbona mnapoanza kutapeliwa, mbona mmekuwa hamnihusishi? Lakini baada ya kutapeliwa ndipo hapo sasa mmekuwa mnanisumbua na kuweza kuongea mambo mbalimbali. Sasa anasema kwamba yeye hakopeshi na wala yeye hana account Facebook ambayo amekuwa akitoa mikopo ya aina yoyote. Na hili basi limekuwa likimsumbua sana na amesema kwamba halifurahii na linamchukiza sana. Sasa kama wewe ni mmoja wa watu ambao wametapeliwa, yeye anasema kwamba yeye hahusiki na hayo mambo. Na kama hahusiki basi naomba mumwache, acheni kumfatafata. Na anasema kwamba mimi ni mtu mpole sana, lakini pia mimi ni mkorofi sana. Sasa kama nataka mjue ukorofi wake Irene, anaomba jamani muendelee kumfatafata. Lakini comment zimekuwa ni nyingi sana na kuna baadhi ya watu wanasema kumwambia kwamba Irene basi endelea kuoga. Na hii basi story ameweza kuonyesha Irene Uwoya akiwa katika ndani ya swimming pool akiwa anaogelea. Sasa akaacha kuogelea ghafla na akaanza kuliongelea hili na akaanza namnukuu, anasema mmekuwa ni vyanzo vya kunisumbua sumbua. Yeye anasema hana mkopo, alafu anasema yeye mnamuona mpole lakini yeye sio mpole. Tena amesema kwamba mimi ni mkorofi sana, ni mkorofi sana, sipendi kuongea ongea mambo ya Kiswahili Swahili. Kwa maana hiyo Irene Uwoya anasema kwamba yeye sio Mswahili. Ukitaka kujua kabila lake mtafute mwenyewe, atakwambia kile kwamba yeye sio Mswahili na yeye ni mkorofi sana. Sasa mnapoendelea kumtafuta ukorofi wake mtauona. Sasa tumuulize hapa Irene Uwoya, ni kipi ambacho kinaendelea na nini ambalo linakuwa linakusumbua Irene? Msikilize mwenyewe hapo.
Mambo vipi? Naitwa Irene Uwoya. Naomba niongee kwa haraka haraka sana. Kuna watu wanakera, tena wananikera sana. Afu wanahisi kama mi ni mpole sana. Of course mi ni mpole lakini ni mkorofi sana. Mi kinachonishinda ni kuongea. Yaani mdomo wa kuongeaongea maneno sijui ya Kiswahili Swahili ndo siwezi. Lakini kwa ukorofi ni mkorofi kuliko kawaida. Tena ni kichaa haswa. Yaani mimi ni mkorofi kuliko mnavyoelewa. Nimechoka na tabia baadhi ya watu baadhi. Wanatapeliwa huko Facebook, sijui nani anawadanganya, sijui wanauzauza nini, wanatuma hela afu wanakuja kunipanikia mimi, wanaanza kunifuata hadi live. Afu kinachonishangaza zaidi ni kwamba wakati wanaanza kutapeliwa hawanishirikishi. Wakishatapeliwa ndo wanajifanya wanaijua akaunti yangu ya Instagram, ndo wanajifanya wanaijua namba yangu ya simu. Kwa nini kabla hujatapeliwa mlikuwa mjui nani akaunti yangu ya Instagram? Mlikuwa
Na hayo ndio maneno ya Irene Uwoya, lakini watu wamekuwa kuchangia, comments zimekuwa ni nyingi sana. Anasema kwani kunitokea kitu gani? Unasema anajua inavyoboa, mimi nimechoka kabisa. Yaani mnapanga mtu akija kusema katapeliwa na Shamsa Ford mna jamani, mimi sitaki kuingia kwa Shamsa Ford, maana Shamsa Ford naye amekuwa mtu ambaye wa kuongea ongea sana. Anasema sema dada, huku nilipo sauti inasikika kwa mbali, sijui rudi kutuma alafu tuongezee sauti, ila mimi nimekiuka upole wako sasa shoga yangu. Anasema haya haya haya, pole sana dada, sisi watu wanatumia picha yetu kutapeli watu. Anasema watu wanatumia picha yako kutapeli watu. Comment ziko nyingi sana, lakini ukitembea katika ukurasa wake wa Instagram utaweza kumuona Irene Uwoya, lakini pia unaweza kupitia comment zake ambazo ameweza kuzishusha na kuweza kuliongelea hilo kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitapeli kupitia jina lake, na anasema kwamba hataki na inakera sana. Kama bado haujasubscribe katika chaneli hii, fanya hivyo kwa sasa ili uweze kuwa kwanza kupata story mbalimbali. Leo hii tumekuletea story ya Irene Uwoya.